Kuhusiana na almost 17% ya nguvu kazi kukosa kazi au kutokufanya kazi, ni kwamba ukiangalia sensa ya mwaka 2022 imetoa takwimu nzuri sana kuhusu vipato vya watu, kuhusu wangapi wako kwenye ajira na wangapi wapo kwenye ajira. Kitu ambacho tunakikusudia kukisema ni nini? Ni nguvu kazi, mtu yoyote anayeitwa potential human capital. Ili uwe ni potential human capital, kuna viashiria kadhaa. Cha kwanza ni smartness ya brain yako ikoje, ni kwa kiwango gani unaweza kuwa unauelewa mzuri kuhusu mambo mbalimbali katika taifa lako. Lakini jambo la pili ni kwa namna gani unaweza kung'amua changamoto na kuzibadili kuwa fursa. Nguvu kazi nyingi huwa bado inadhani changamoto hubaki kuwa changamoto, lakini ni ukweli usiopingika kwamba changamoto huwa inaweza kubadilika na kuwa ni ajira kwa watu. Kwa mfano, leo nimezungumzia kuhusu takataka kuwa changamoto katika jiji, lakini katika mataifa wenzetu takataka hubadilika kuwa energy, takataka hubadilika kuwa mbolea, takataka hubadilika kuwa gesi, takataka hubadilika kuwa ajira. Lakini unabadilisha changamoto takataka katikati ya jiji na kuwa ni ajira kwa watu. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba watu wasipuuze maarifa haya yanayotokana na elimu ya watu wazima, wasikilize na wapate training ili waone namna gani wanaweza kujikwamua kutoka walipo kwenda mahali ambapo ni pazuri zaidi. Lakini tumesema pia kwamba Dar es Salaam tumebahatika kuwa na watu wa namna mbalimbali. Wapo wasio na ajira, wapo wenye ajira, wapo wafanyabiashara, wapo wasio na biashara. Ni makundi yanayotosha watu kujifunza kwa vividly examples kwamba unaweza ukakaa mahali tukakwambia uwe mjasiriamali, lakini hakuna wajasiriamali. Lakini Dar es Salaam ni maeneo ambayo Kariakoo unawakuta watu waliosoma na ambao hawajasoma, unawakuta watu waliokwenda vidato na ambao hawajaenda vidato. Sasa ni jambo la wewe kudecide unataka usimame wapi, kwa sababu mwisho wa siku mfumo wa ubeberu ni tofauti na mfumo wa ujamaa. Mfumo wa ubeberu is calling to whoever called a human person kuwa sehemu ya kazi ya umma ili uweze kujitatulia matatizo madogo madogo na kuukabili mfumo wenyewe. Sasa hivi ukitaka hewa safi unainunua, ukitaka maji safi utayanunua, ukitaka baridi Dar es Salaam utanunua, ukitaka kufika mjini utapanda daladala. Pesa, monetary issues imekuwa ndio inayo decide almost karibu kila kitu. Pesa itatoka wapi? Ni lazima tuhamasishe watu kufanya kazi kwa bidii. Vya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Tanzania hapa Dar es Salaam, taasisi ambayo ipo chini ya Profesa Sanga, na nimshukuru sana kwa namna ambavyo anaendelea na uongozi wa taasisi hii na taasisi ambayo imekuwa na matunda makubwa. Lakini mtakumbuka kwamba pia sasa tuko kwenye mwaka au tuko kwenye maandalizi ya kilele cha maadhimisho ya miaka 50 ya tangu Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kuanzishwa. Mtakumbuka kwamba taasisi hii ni taasisi ya muda mrefu, na wale ambao mnafahamu historia hata kabla taasisi hii haijawa hapa, kwa wale mnaofahamu vizuri historia ya taasisi hii mnaikuta tangu ikiwa ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam miaka hiyo. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kili tu kwamba sasa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima wamedhamiria na wameamua kuzunguka nchi nzima kuhamasisha masuala kadhaa. Moja ikiwa ni kuelimisha zaidi makundi mbalimbali ili kuweza kuwapa taaluma ya ujasiriamali, taaluma ya malezi bora, taaluma ya afya na mazingira, lakini zaidi pia taaluma na umuhimu wa matumizi ya nishati safi. Mtakumbuka kwamba moja ya agenda kubwa aliyonayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha taifa linaondoka kutoka kwenye matumizi ya nishati chafu, nishati ambayo si rafiki katika mazingira, ili kutumia nishati safi ambayo itakuwa na urafiki mkubwa wa mazingira na ambayo kitakuwa ni kiashiria kikubwa sana kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Kwa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima chini ya Profesa Sanga wameandaa makongamano haya, semina katika nchi nzima kwa baadhi ya mikoa, lakini kwa hakika kikubwa ambacho wanakusudia ni kukutana na makundi ya mamalishe, babalishe pamoja na makundi mengine ili kutoa taarifa ama taaluma kubwa ambayo nimekwisha isema hapo awali. Lakini pamoja na haya, sisi kama ni miongoni mwa watu ambao mkoa wetu una wafanyabiashara wengi. Ni kweli kwamba taifa la Tanzania linajiendesha kwa kutumia uchumi kilimo, kwa maana zaidi ya 60% ya wakazi wake Ni wale ambao kipato chao kinatokana na kilimo. Lakini kwa Dar es Salaam ni experience tofauti. Dar es Salaam zaidi ya watu wengi walioko hapa katika population ya watu 5,383,710 ni watu ambao wengi wanaishi kwa kutumia ujasiriamali. Wengi ni wafanyabiashara wa biashara kubwa, za kati na ndogo ndogo. Sasa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, kwa kujua kwamba hiyo ndio potential human capital yetu tulionayo, imeamua sasa kuinvest, kupeleka maarifa mengi kwa makundi haya ili aweze kuendelea kuwa na uchumi endelevu kwa kufanya biashara ndogo ndogo na mwisho kukua na kuwa wakubwa ili mwisho waweze kuchangia pato lao la taifa. Lakini jambo jingine kubwa na la muhimu ni kuhusu umuhimu wa wao kujilinda katika afya ili kuepuka yale magonjwa ya kuambukiza na yale yasiyo kuambukiza kwa kufanya mazoezi vizuri, lakini zaidi pia kwa kujikinga na hasa yale magonjwa ambayo yanaweza kuambukizwa kama vile HIV na masuala mengineyo ya namna hiyo. Lakini sambamba na hili, katika elimu wanayoitoa ni msisitizo kuhusu matumizi ya bima za afya. Leo mmoja wa msisitizo katika Wizara ya Afya ni kuhakikisha tunakuwa na Watanzania ambao hawana mashaka na namna ya kupata matibabu. Na njia pekee ni kuhusu kuhamasisha umma na jamii kuwa na bima afya. Bima afya inawezekana, wala sio jambo gumu sana. Kama kwa siku unaweza kunywa soda moja shilingi 1000, maana yake ni kujitahidi kuiacha soda moja ili kwa mwaka uwe na shilingi zaidi ya 360,000 inaweza kusaidia kuwa na kifurushi cha kupata tiba. Lakini jambo jingine la muhimu sana ni kwamba ni awareness ya mambo mbalimbali yakiwemo mazingira na usafi. Dar es Salaam ni mkoa ambao ni moja mikoa inayokuwa kwa kasi, na mara baada ya kufikia miaka kadhaa inaweza kuwa ni metropolitan city. Moja ya changamoto kubwa zinazokabili majiji makubwa ni changamoto ya uchafu wa miji. Sasa taasisi imekuja pia na kauli mbiu ya kuhakikisha watu wanapata taaluma nzuri kuhusu utunzaji wa mazingira yao, usafi wa mazingira yao, uchakataji wa taka ngumu, uchakataji wa taka laini, ili takataka kwa ujumla pia ziwe ajira kwa watu. Kwa hiyo mimi kwa dhati nitumie nafasi hii kumshukuru sana Profesa Sanga ambaye ni mkuu wa taasisi hii pamoja na watumishi wote, lakini pamoja na jasiriamali na kina mamalishe na babalishe waliofika hapa, kwamba watakuwa ni mabalozi wazuri sio tu kwa taasisi, lakini mabalozi wazuri kwa familia zao, kwa wao wenyewe na kwa taifa kwa ujumla. Mabalozi wazuri kwa Mheshimiwa Rais na mabalozi wazuri kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.